Ya leo ni wakati mwingine tena ambao nataka tuzungumze kwa habari ya viongozi wengi wa bara la Afrika. Kuna kasumba ambayo imekuwepo kwa miaka mingi ndani ya bara la Afrika, lakini ambayo ninaona kama haitusaidii. Hebu wewe una mtazamo gani juu ya hii? Juu ya kwa nini viongozi wa Afrika ambao huwa wanakosoa nchi za magharibi huwa wanaonekana ndio mashujaa huku kwetu Afrika? Viongozi, ili kiongozi aonekane kwamba ni bora, ni lazima atunishie misuli mataifa ya magharibi. Lakini je, ukijiuliza kwamba miaka takribani 50 baada ya mataifa ya Afrika kuwa yamepata uhuru, je, kulalamika, kukosoa, kusingizia kwamba matatizo yetu yanatokana na mataifa ya magharibi, yanatokana na mataifa ya nje imetusaidia? Inaonekana kwamba viongozi wengi wa Afrika ili kuficha udhaifu wao na utendaji kazi wao na kutokuwajibika kwao, wameshagundua ya kwamba ili tufanye vizuri, ili tuonekane ni viongozi, lazima waaminishe watu ya kwamba matatizo yetu yanatokana na mataifa mengine. Kwa hiyo inaonekana viongozi walishagundua siri kwamba ukitaka kuwaaminisha, unawaongoza kuwa wewe ni kiongozi, basi lazima uonekane kuwa wewe ni mbabe, unapinga nchi za magharibi wala huwaogopi, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kuwaaminisha wananchi. Afrika chanzo chake ni ukoloni, matatizo yake ni ukoloni, haki za binadamu ukoloni, kila kitu ni ukoloni. Lakini je, ukiangalia kwa nini viongozi hufanya hivyo wakati huo wakiendelea kupokea misaada kutoka nchi za magharibi, wakipata matibabu kutoka nchi za magharibi, wengine huenda mapumzikoni katika nchi za magharibi, wanasomesha watoto wao katika mataifa hayo, na wengine wanawekeza na kununua majumba ya kifahari kwenye miji ya Paris, London, miji ya New York, kule Uswizi, Italy na mataifa mengineyo ya Ulaya. Kwa nini kama mataifa hayo ni mabaya na kwamba wao, kwa nini wao wanakwenda kutibiwa huko? Kwa nini wanasomesha watoto wao huko? Kwa nini wanakwenda mapumzikoni huko? Kwa nini wanatembelea nchi hizo mara kwa mara? Kwa nini tunaendelea kupokea misaada kutoka mataifa hayo? Kwa hiyo inaonekana tu kwamba hii ni sera ambayo wameigundua ili kuficha udhaifu wao juu ya kutokuwajibika kwao na utendaji wao mbovu. Mfano, ukiangalia taifa kama Afrika Kusini, taifa ambalo sasa ni takriban miaka 30 tokea utawala ule wa wachache wa wazungu kukomeshwa, lakini ukiangalia kwa sasa raia wengi wa taifa hilo wanalalamika kwamba katika kipindi kile cha utawala wa wachache, japo kulikuwa na ubaguzi, lakini huduma za kijamii zilikuwepo zinapatikana. Lakini kwa sasa ukiangalia ufisadi umeongezeka zaidi. Wale watu wa ANC wamekwenda mahali pale kujimilikisha mali. Uhalifu umeongezeka kwenye taifa lile. Ukiangalia taifa kama la sita duniani kwa uhalifu wa kutumia silaha, lakini gap la maskini na matajiri limeongezeka zaidi baada ya utawala wa wengi kuingia South Africa. Lakini katika matatizo kama hayo, watawala hawawezi kukubali kwamba wana udhaifu, ila wanatupia mzigo watu wengine. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba kama viongozi wa Afrika wakikubali kuchukua wajibu wao kuweza kufanya kazi vizuri, itaweza kutusaidia kuliko kulalamika. Kulalamika sio njia ya kisayansi wala sio njia ya kiimani ya kutatua tatizo, lakini tunabidi kuyakabili matatizo yetu na kutengeneza solution zetu sisi wenyewe Afrika. Lakini kama tutaendelea kulalamika, itakuja miaka mingine 50, miaka 100 ya uhuru wa mataifa mengi ya Afrika, itakuwa bado tunalalamika na hatutaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ni wakati sasa wa sisi wa Afrika na viongozi wetu kuacha kulalamika na kutupia lawama mataifa mengine, mataifa ya magharibi, lakini tukae chini na kutengeneza suluhisho kulingana na matatizo ambayo yanatukabili. Kwa mfano, ukiangalia vita zinazoendelea nchi kama Sudani, vita zinazoendelea Somalia, vita zinazoendelea Kongo, mapinduzi ya kijeshi kila mahali, utawezaje kuendelea wakati unapigana vita? Kwa mfano, angalia Sudani, unajenga nchi kwa miaka 2, unapigana vita, mnaanza kujenga tena, mnapigana vita.
Kwenye mazingira kama hayo mtawezaje kuendelea? Kwa hiyo wakati sasa wa Afrika kwanza kuwa na amani katika mataifa yetu, kuheshimiana, kuthaminiana, kuepuka ufisadi na kuweza kutengeneza masuluhisho yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Waafrika wote.